Amen, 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 amen. Basi kabla hatujaanza somo letu, nitaenda kwanza kushukuru Mungu kwa neema ambayo amenipatia kusimama mbele yenu kanisa. Pia ninashukuru mchungaji na baraza lote mzima kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuruhusu sisi wamama tuweze kusimama mbele ya watu na umati kama huu. Tunashukuru pia kamati yetu ya extension ya Nord Kivu ambayo ilituruhusu, ilituwezesha sisi wakina mama na kutupanga tupite mahali pote, na leo nimefika hapa kwetu kula Moisson. Basi tunashukuru pia kanisa lote. Tunashukuru wa baba, tunashukuru wa mama, tunashukuru vijana wote ambao walijinyima muda wao kwa juma. Lakini ilikuwa shida kidogo, mwezi yetu ya wakina mama, wa baba ndio walikuwa wanatupita hesabu. Lakini tunaamini hata kama hamkufika, lakini mlikuwa mnatuombea kule kwa manyumba. Mwaka ingine tunaamini kwamba wamama tutajitahidi kwa ajili ya kuwa naheshimisha hii mwezi yetu ambao wachungaji wametupatia. Basi tunafika muda mzuri sasa, tunataka kuzungumza. Siku ya kwanza tulikuwa hapo. Siku ya kwanza tulisoma ndani ya kitabu cha Mathayo 15 21 mpaka 28. Hapa tulisikia habari ya mwanamke Mkanana. Hatutairudilia ile verse, lakini tutapita juu. Aliyekuwa na bidii na imani kubwa. Huyu mama alikuwa na imani kubwa na alikuwa na bidii ya ajabu. Huyu mwanamke alikuwa ndani ya unyumba wake, na ndani ya unyumba wake alikuwa na mume na alikuwa na watoto. Lakini ndani ya nyumba yao kulikuwa mtoto mmoja binti aliyekuwa mgonjwa, aliyesumbuliwa na mapepo. Sasa mama akasikia kwa wamama wengine kwamba Yesu iko katika mipaka ya Tiro na Sidoni, na kule iko naponya wagonjwa na iko nafanya miujiza. Huyu mama ndani mwake, mama ambaye alisikia kilo, mama ambaye alisikia uchungu wa magonjwa ya mtoto wake, kila mara alikuwa anaona jinsi mtoto wake akisumbuka. Mama akakamata decision, akasema nitaenda kwenye mipaka ya Tiro na Sidoni, niende nione ule Yesu mwenyewe biko wanasema iko anaponyesha watu na iko anafanya miujiza. Mama akaenda akaacha mtoto kunyumba, juu hakukukua jinsi aende na yule mtoto. Na akafika kule Sidoni ambapo Yesu alikuwa, akamuona Yesu. Alipomuona Yesu akaanza kulalamika, Bwana, mwana wa Daudi, unihurumie, binti yangu anasumbuka na mapepo. Cha kushangaza, Yesu hakumjali. Yesu akamsula yule mwanamke. Lakini mwanamke ambaye alikuwa na bidii kubwa, alikuwa na bidii ya ajabu, akasema haiko njoo problem. Mwanamke akaendelea kumsihi Yesu mpaka wale watu wote ambao walikuwa pembeni ya mwanamke wakamwambia, Bwana, umwambie huyu mwanamke anatusumbua na makelele. Na njoo vile katika maisha yetu kuko vitu ambavyo vinaweza kutusumbua, kuko shida ambazo tunaweza zipitia, kuko hali ya maisha ambayo unaweza kuipitia. Unalalamikia Yesu, Yesu ananyamaza kimya. Kunyamaza yake kimya haiseme kama hakusikie. Hata anaweza kunyamaza kimya, lakini ujue kama Yesu iko na kusikia. Huyu mwanamke hakuchoka, akaendelea kumsihi Yesu, akaendelea kumsihi, Bwana unisaidie. Kiwango ambacho mwanamke alifikia, Yesu akakuja kumwambia, chakula cha imbwa siwezi kukitupia, chakula cha watoto siwezi kukitupia imbwa. Mwanamke wa bidii, mwanamke courageuse, akasema, kweli Bwana unasema vema, hata imbwa wanakula makombo inayoanguka katika meza ya Bwana wao. Mwanamke wa namna gani huyu? Mwanamke wa imani ya namna gani huyu?
Huyu mwanamke kwa hii niveau haikukuwa yeye tena, alikuwa amepanda ngazi ya kiroho, alikuwa amefika kunivo ingine ambayo mie na wewe tunahitaji kuifika. Mwanamke kama huyu ni mfano wetu sisi kanisa, ni mfano wetu. Tunapitia mambo mengi katika dunia hii, tunaona vitu vingi katika dunia hii, lakini tusivunjike moyo, tusikuwe watu wa kuvunjika moyo, kwa maana tunajua huyu mwanamke kwa ajili ya imani kubwa alikuwa nayo, na Yesu ikamshangaza. Yesu akasema, sijawahi kuona mwanamke wa imani kama huyu. Bwana, itendeke kwako sawa vile uko naomba. Biblia inasema pale pale mtoto wake akapata uponyaji. Ilikuwa ni juu ya nini? Insistence ya ule mwanamke, uvumilivu ya ule mwanamke, imani yake. Nilitoka kwangu, mimi najua mimi nakuya kuona nani, na mimi nakuya kutafuta nani. Na sie bandugu wapenzi, wakati tunafika kukanisa, tukuwe na imani kwa Mungu, tumwekee matumaini yetu. Kwa shida zote tunaweza kuzipitia, tujue tuko tunalalamikia nani na tuko tunatafuta nini, na hiyo itatusaidia tusimame katika maisha yetu ya Ukristo. Siku ya pili tulikuwa hapa tukasoma ndani ya kitabu cha Mathayo 15. Siku ya pili tulikuwa hapa tulisoma katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 3 hadi wa 9. Hapa kulikuwa habari ya mwanamke ambaye alijiingiza kwa siri. Alijiingiza bila kuitwa mahali ambapo Yesu alikuwa katika nyumba ya Simoni Mkoma. Huyu mwanamke akaingia pale. Wayuda walikuwa wanakaa pale na Yesu wakikula chakula. Mwanamke alijua tabia zao na mila zao na desturi yao. Desturi yao ilikuwa nini? Mwanamke hawezi kuingia kwenye wanaume wiko. Hata ufanye nini mwanamke Muyuda hauwezi kuingia mahali ambapo wanaume wako. Ila huyu mwanamke akaingia pale, akavunja desturi. Hakujali desturi, mila, hakujali wale wanaume wote ambao walikuwa pale. Hakujali wale wanaume wote. Alikuwa na shabaha, alikuwa na kusudi. Alijua kama alikuwa anaficha chupa yake ya marasi ambayo alikuwa anaenda anasema hii inabidi ni mwange kwa kichwa cha Yesu. Mwanamke akaingia. Wakati aliingia pale akaona Wayuda, akawaangalia, akaona Yesu, akasogea karibu na Yesu. Aliposogea karibu na Yesu, chupa kuifungula inakuwa na taratibu. Lakini yeye akaona nikafanya vya mataratibu hapa, hawa Wayuda baba papa batanizuia nisifanye shabaha yangu. Alikamata chupa akaivunja, akatumia nguvu zake akavunja chupa. Na huyu mwanamke akakamata ile chupa akaimimina juu ya kichwa cha Yesu. Ndipo Wayahudi wakaona, anaribisha kweli. Mafuta ya bei kali kama hii. Hii mafuta tungeuza, tungeuzisha, tunagabulia hata maskini hizi pesa. Me Yesu akamwambia munyamaze kimya. Hamjui vyenyewe mwanamke iko nafanya. Iko naandaa maziko yangu. Na pahali pote watakapohubiri jina la Yesu, huyu mwanamke atakuwa ushuhuda. Amen, wandugu wapenzi. Mie na wewe, kila kitu tunaweza kukifanya katika maisha yetu tujue ni ushuhuda. Ufanye mazuri ni ushuhuda, ufanye mabaya ni ushuhuda. Ndio maana huyu mwanamke ametupatia mfano mzuri. Wakati uko na lengo, uko na shabaha, Uko na kitu, uko na objectif yenye uko na lenga ufanye, kusikue mtu atakaye kupunguzia mwendo. Kusikue mtu atakaye kupunguzia mwendo. Wewe endelea, fanya vyenye unatafuta kufanya, acha mambo yote ambayo iko pembeni isikupunguzie mwendo. Fata Yesu katika haki na kweli, na Mungu atatubariki. Amen. Siku ya leo tunaenda kuzungumza sasa kwa ajili ya upendo kama msingi wa urafiki wa kweli. Hapa kuko na swali. Juu ya nini tunasema upendo ndio msingi wa urafiki wa kweli? Tutaenda kusoma Yohane wa kwanza 4:7 mpaka 8. Msomaji wetu atatusomea.
Yohane wa kwanza sura 4 mstari wake wa 7 mpaka wa 8, tusome kwa jina la Yesu. Wapenzi, tupendane, kwa kuwa mapendo ni ya Mungu, na kila mtu anayependa amezaliwa na Mungu, naye anajua Mungu. Yeye asiyependa hakujua Mungu, kwa maana Mungu ni mapendo. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa maana Mungu ni nini?
Ni mapendo.
Ni mapendo. Wandugu wapenzi, upendo haiko emotion. Upendo ni shurti. Upendo ni kitu ambacho tunashurutishwa kuwa nacho. Hata tukisoma Yohane 13 pale hatutasoma 34, inasema hivi: ninawapa amri mpya, mupendane ninyi kwa ninyi, kama mimi nilivyowapenda ninyi, mpendane vile vile. Amina. Ni shurti tumeipewa, ni amri ambayo tumeipewa. Tujue kama hakuna urafiki bila mapendo. Upendo ni kujinyima kwa ajili ya mwingine. Upendo, na sisi wote tunaitwa kutii Mungu kwa ajili ya kutimiza ile upendo na kujua kama upendo ni kitu cha ajabu katika maisha yetu. Ndio maana tunaitwa kumtii Mungu kwa neno lake ambaye ni Yesu Kristo. Hapa tutakuwa na hekima na tutakuwa na maarifa. Mtu mwenye iko na hekima na iko na maarifa, huyo anajua kuishi. Na anapojua kuishi atashika neno ambalo biko wanamwambia ndani ya Biblia, na upendo utakuwa ndani mwake. Maisha yetu kama tunapendana sisi kwa sisi, jinsi Mungu alivyo huko mbinguni, anafurahishwa na ile maisha ambayo tuko tunayapitia. Kwani msingi wa upendo ni Mungu peke yake. Yeye alitupenda wa kwanza, na alipotupenda wa kwanza hata akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu. Alipomtoa mwana wake kwa ajili yetu, inabidi ile upendo ambao alifanya kwetu inatulinganisha sisi kuungana na Kristo, na kwa hiyo tunakuwa kitu kimoja. Asiyependa mwingine hamjui Mungu. Asiyependa mwingine hamjui Mungu, kwa maana upendo inatokea kwa kumjua Mungu. Amen. Ndio maana inabidi tunamjua Mungu. Tukimjua Mungu kwa kweli, itatusaidia tukue na upendo. Kwa maana mtu mwenyewe unamjua bien, unampenda, na ile upendo ambao tunamjua Mungu itaambukia ndani mwetu, na mie na weye itatumbia kupenda mwingine. Kila mara Mungu iko nataka aione upendo ndani mwetu. Mtu mwenye hapendi mwingine ni kusema hamjue Mungu. Ndio maana kila mtu naitwa kumjua Mungu, na hii itakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Biblia inatuambia kwamba tupendane sisi kwa sisi. Sasa tukiulizana, eske ninapenda mwenyeko pembeni yangu?
Kila mtu angalie kwanza mwenye iko pembeni yako. Tuangaliane tu, tuangaliane. Umwangalie dada yako mwenye iko pembeni yako. Ule ni kiumbe sawa wewe. Mungu vile alikuumba wewe akamuumba na ule ndugu yako mwenye iko pembeni yako. Na ndio maana mie na wewe iko natuhimiza tupendane sisi kwa sisi. Kuko mtu mwenye alitoa damu, alitoa maji katika ubavu yake kwa ajili ya kutununua sisi. Alitoa dote yake kwa ajili yetu ili tukue wa bibi harusi wake. Sasa cha kujivunia ni nini? Nini taacha mie nichukie ndugu yangu? Et pourtant Yesu alinipenda jinsi nilivyokuwa. Sisi ambao tulikuwa wabaya, sisi ambao hatukustahili, sisi ambao hatukujulikana, tulikuwa mbali. Ukasoma Waefeso 2:11-13, utakutana pale hali yenye tulikuwa nayo. Hatukukuwaka na umbo, hatukukuwaka tunajulikana, na zamani hatukukuwaka nayo. Lakini Yesu akakuja kututakasa, akakuja kutusafisha, akakuja kutupatia samani, akakuja kutupatia umbo. Mie na wewe tuangaliane vile tumeangaliana. Nani aliyekuwa mkubwa kushinda mwingine? Haiko. Si wote ndani mwetu mko damu hii moja. Hata kama tunapishana mavaleur, lakini tuko watu viumbe vya Mungu. Na ndio maana urafiki ni matokeo ya upendo. Tukubali Mungu atunoe, kwani ni kitu kipi ambacho iko natenda ndani mwetu. Wakati Mungu anatupitisha katika mambo mengi, kila mtu iko na hali yake yenyewe iko anapitia. Kila mtu iko na kitu yenyewe kinamsumbua. Tujue kama Mungu iko natunoa, jua tuumbe kitu kipya kesho. Na wakati tutakuwa kitu kipya, hatutakuwa tena ule wa zamani, hapana, tutakuwa mtu mpya. Kwa maana Yesu yeye alitufia kwa msalaba, alimwanga damu na maji kwa ajili yetu. Kwa hiyo tutaenda kusoma tena Yohane 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 7 kisha utaruka 27.
Yohana sura 4 mstari wa 7 na mstari wake wa 27, tusome tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke wa Samaria anakuja kuteka maji. Yesu akamwambia, unipe maji ya kunywa. 27. Pale pale wanafunzi wake walikuja na walishangaa kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hapana mtu aliyesema, unatafuta nini? Au kwa nini unasema naye? Amen.
Amen. Hapa kuko habari ya wanafunzi. Wanafunzi walienda kuuza chakula mjini. Wakati walienda kuuza chakula mjini, Yesu akaendelea safari. Yesu akafika karibu na mji unaoitwa Sikari. Na pale Sikari kulikuwa kisima, kulikuwa shamba ya Yosefu ambaye baba yake Yakobo alimpatia. Na pale kulikuwa pia kisima cha Yakobo. Wale watu walikuwa wanatengeneza visima, ile kisima sawa vile nilionaka Kibumba. Maji ya mvula juba ipate, walikuwa na shida ya maji, ilibidi wachimbe visima juu wakati mvula inanyesha wapate maji. Na Yakobo naye alikuwaka na kisima yake pale Sikari kwenye Yesu aliendaka kupumzika. Yesu akaikala pale ye peke. Wanafunzi walienda uza chakula. Kukakuja mwanamke mmoja akakuja kuteka maji. Wakati alifika kuteka maji ilikuwa saa ya 12 Mchana kati. Iko saa alionaka watu yote saa hivi kwa manyumba, babwana na babibi biko manyumba. Tellement que yeye alikuwa mbaraga, alikuwa kahaba mkubwa. Alijuaka nikaenda saa ingine mimi naweza kutanana na watu babibi ya wale babwana wenye mimi nakamataka tuanze makomba mnji. Yeye akakalikile saa yenye watu yote biko mnyumba 12, akaenda shota mai. Akafika kukisima, akakutana Yesu anaikala pale. Yesu akamwambia nipe maji ya kunya. Pale kwa 27 nasema saa ile ile wanafunzi wakarudia. Wanafunzi ambao walienda uza chakula wakarudia. Wanafunzi wakati walifika kwenye Yesu iko, wakakutana Yesu iko anazungumza na mwanamke kahaba. Na kwabo katika asili na desturi yabo ya Kiebrania ilikuwa hairuhusiwi kwa mwanamke, kwa mwanaume mwenye anajiheshimia azungumze na kahaba. Lakini wakashangaa, wanakutana mwanaume wa kujiheshimia Yesu iko anazungumza na kahaba. Wakanyamaza hao kimya, hawakusema kitu. Pale tukasikia habari ya unafiki. Unafiki kanisa ni kitu kibaya sana. Unaweza kuwa na mtu unacheka naye, unakula naye, kumbe iko nakulumiza pole pole na anaweza kukuua na haujue. Juu ya nini? Ni mnafiki. Na ile unafiki inaharibisha urafiki wetu. Mungu atusaidie kanisa tusikuwe wanafiki. Yesu yeye hakujali lolote, hakujali desturi wala mila ya Kiebrania. Yeye alikuwa anavunja, alikuja kuvunja mila, alikuja kuvunja, kubomoa na kujenga upya. Hii ndio shabaha yake. Kuongea na yule kahaba yeye kwake haikukuwa kitu. Kuongea na yule mbaraga kwake yeye hakuiona kama ni kitu cha kuzingatia nacho. Kwa maana alikuwa na shabaha, alikuwa na kusudi. Ule mwanamke ambaye alikuwa kahaba, sisi ambao hatukukuwa na umbo, sisi ambao tulikuwa walevi, sisi ambao tulikuwa walozi, tulikuwa wachawi, Yesu akatuita vile vile tulivyo. Kila mtu Yesu anajua, unajua kwenye Yesu alikutoshaka. Kila mtu anajua wapi kwenye nilikuwaka zamani. Me Yesu hajali na vile vyote. Yeye anakuita tu jinsi ulivyo. Haleluya. Yesu anakuita jinsi ulivyo. Anakuita jinsi ulivyo kwa nini? Kwa ajili ya kukutakasa, kwa ajili ya kukusafisha, akulete bikira safi mbele za Mungu Baba. Na hii ndio shabaha kubwa ambayo Yesu alikuwa anakutafuta. Huyu mwanamke ni mfano wa kanisa. Huyu mwanamke ni mfano wa kanisa. Hatukukuwaka na umbo sisi, hatukukuwaka na samani, hatukukuwaka na valeur, lakini Yesu akakuja kutusafisha na kututakasa. Na leo kama tuko ndani ya kanisa, ni kusema kuko shabaha gani ambayo Mungu amekuweka katikati ya watoto wake. Kwa hiyo simama katika zamu yako, ukuwe kama yule mwanamke Mkanana, alikuwa na imani kubwa. Ni vya mengi tunapitiaka, ni mambo mengi tunayaona, lakini tusivunjike moyo, kwa maana tuko na yule ambaye alimwanga damu yake kwa ajili yetu, ambaye alikuja kutusafisha akatudote kwa damu na maji iliyotoka katika mwili wake. Kwa hiyo chunga sana urafiki wako na Yesu. Ni kitu cha ajabu ambaye mwenyewe iko pembeni yako, wa nje, jirani yako hana. Mie na wewe tulipata kitu cha thamani. Tunasimama leo, haiko juu hatuna akili, hapana. Kuna kitu ambacho kinaweka mipaka katika maisha yetu.
Kuna ile ambayo hatuwezi kufanya tena sisi. Kuna ile ambayo Mungu amesema stop, anaweka stop kwa maisha yetu. Ni mie na wewe kujua namna gani nitachunga urafiki wangu na Yesu Kristo. Kwa maana msingi ya urafiki wetu ni ile upendo ambao tunakuwa nayo. Bila upendo hatuko kitu. Bila upendo hatuko. Hasa leo siku za magumu kama hizi zenye tuko tunapitia. Njala zinanuka mu manyumba. Utaona mtu anangara mbarabara, lakini shida zenye anapitia ndani ya nyumba. Bila upendo tu watu wengi watajiua. Tuko na wale wa mama ambao wanaenda tu kulomba maragi, anakutana mwenzake anamuima maragi na chungu ya maragi iko pale, akaenda kujiua juu ya maisha. Upungufu ya upendo. Upungufu ya upendo. Wakati usiofaa ndio huyu. Tunaitwa kumtumikia Mungu. Tuachane na madistraction. Tuachane na kila kitu kenye kinaweza kuzuia urafiki wetu. Lakini tupendane sisi kwa sisi, kama vile Biblia inatuambia. Tukipendana sisi na kwa sisi, tukimjua yule Mungu ambaye tuko tunamtumikia, utaona mwenzako tu sawa jinsi uko unajiona. Hautaona kama ule ni adui yako. Hakuna, utamuona sawa vile ndugu yako wa karibu. Na anapokuambia shida yake, usikuwe na hali ya kunyamaza kimya. Usikuwe na hali ya kunyamaza kimya, dada yangu, baba yangu. Ingelikuwa Yesu anatuonaka sawa jinsi wanadamu wanatuonaka. Kama hatuko. Wanadamu wanaonaka maisha. Wanaona mara social. Wanaona masomo. Wanaona kazi zenye uko unafanya. Lakini Yesu mwana wa Daudi ambaye alikufa kwa ajili yetu, yeye hajali na vile vyote, hajali ukuwe msomi, ukuwe na pesa, ukuwe wa rangi gani ya social, ukuwe mtu wa aina gani, hajali. Yesu alitufia kwa bure. Alijitoa kwa ajili yetu kwa bure. Akamwanga damu yake pale kumsalaba. Maji na damu ikatoka katika ubavu wake ili tu atusafishe mie na wewe, na tulete bikira safi mbele ya Mungu Baba. Mungu atusaidie. Basi tufanye nini ili urafiki wetu kanisa bibi harusi uendelee? Mwimbaji wa namba 110 kipindi cha 6 anasema, nitakaa hapa hata kufa kwangu. Hapa wapi sasa? Hapa wapi kwenye nitakaa hata kufa kwangu? Pale kumsalaba. Pale kumsalaba. Tukae pale kumsalaba. Wakati tunakaa pale kumsalaba, msalaba sinakuwaka juu ya sanduku. Na hii kanisa yetu wanatia msalaba kule yulu. Maanake ni kusema kila kitu kenye kiko ndani ya sanduku na msalaba inaisimama hako ni maiti. Hatuna budi ya kujitingiza tingiza, kushionaona walazima, unashiona saa wewe njoo basi basi basi. Hapana. Tukufe ndani ya Yesu Kristo na hapo tutakuwa ibada. Hautakuwa ibada kama haujue kushuka, hauitike kufa ndani ya sanduku kwenye huko. Jiwekee mipaka na Mungu atakusaidia. Ni kwetu kuishi maisha ya kujitakasa, maisha ya kutubu, maisha ya kujizuiza, maisha ya kujiwekea mipaka. Bwana asifiwe kanisa. Tusikuwe watu wa kusema sema kila kitu. Tusikuwe watu wa kukula kula kila kitu. Tusikuwe watu wa kukunya kunya kila kitu. Kuko vitu yenyewe watu wanafanyaka, kuko mambo mengi tunaifanya, inaharibisha urafiki wetu na Yesu. Vile vyenye tu tuko tunafanya kusiri, Vyenye tuko nafanya kusiri inatuma urafiki wako na Yesu unaharibika. Na wakati inaharibika, kuirécupérer haiko facile. Kuirécupérer haiko facile. Ndio maana zambi tu ya dakika 5 itakuangamiza mama yangu. Zambi tu ya dakika 5 itakuangamiza. Tufanye angalisho, urafiki wetu na Yesu Kristo haiko kitu ya kuchezesha, hapana. Alikutoshaka mbali. Tujue wenye tulikomala nabo biko wapi leo? Lakini mie na wewe, utukufu wa Mungu uko juu yetu. Anatupakalaka mafuta, unazeeka lakini uko tu. Benye walikuona zamani ungali ule ule tu, Mama Jose, ungali ule ule tu. Juu ya nini? Utukufu wa Mungu uko juu yetu. Na ni kitu cha kuchungana nacho sana. Tuache Mungu aitwe Mungu kwa maisha yetu. Kama Mungu alitupenda jinsi tulivyo, ule ni Mungu. Yeye ni upendo. Tabia zake, hali yake ni upendo. Na ile upendo ndio anatuambukizia na sisi. Tupendane sisi kwa sisi. Tukipendana sisi kwa sisi, tunamfurahisha Mungu mahali alipo. Huyu Yesu alimwanga damu yake. Chua tulete kwa Mungu tukiwa bikira safi ya bila kikunjo wala kilema. Bila kikunjo wala kilema. Bulema gani na kusumbua kanisa? Vikunjo gani ambayo vinatukunja sisi? Kama Yesu ni rafiki yetu ambaye anapenda tulete bikira safi mbele ya Mungu ili tusiwe hata na kikunjo wala kilema. Ni kusema mie na wewe tunaitwa kuishi maisha ya kutubu, maisha ya kujitakasa, maisha ya kuona mwingine bora kuliko mimi, na hapo tutakuwa na tutii neno lake ambaye litatusaidia katika maisha yetu. Mungu atusaidie. Kila mtu angalie maisha yako namna gani huko. Kikunjo gani, kilema gani kinakusumbua? Kilema gani kinakusumbua? Tujue urafiki wetu tunabidi kuichunga. Tunabidi kuchunga urafiki wetu na Yesu. Ndiyo itatufanya tuwe ibada. Hauwezi kuwa mwabudu halisi. Hauwezi kuwa mwabudu halisi kama hauko rafiki ya Yesu. Mungu atusaidie na Mungu atujalie neema yake. Kwa hiyo tunasema asante na Mungu abariki neno lake kwenu na kwangu. Amen. Karibu.
Habari upendo.